Je suis là pour t'aimer. Chérie. Alo, pokea simu mpenzi baby, alo, nakupenda sana. Alo mama, alo, wapi baby, mapenzi tamu, alo, nakutaka sana. Oh mama, oh mama.
Yeah, mazee, asante sana for joining us for another episode of The Wicked Edition. I'm your host, Dr. Kingori. It has been an interesting week kama kawaida. Kwanza, the new DCI boss, Amin Mohamed, ameanza on a very warm note.
I will always be available. And for purposes of records, I would like to declare Honorable CJ my number, which is 0722 415 419, so that any member of the public, any other person who feels like reaching out to me can easily reach out to me.
That's a very good initiative, lakini haters wanauliza sasa kazi yake itakuwa kushika wakora ama kushika simu. The vetting of nominees has begun this week, and one of my personal highlights before hata tuongelee mambo ya net worth is this statement by Honorable Moses Kuria.
I was in Uganda the other day and I was talking to the trade minister of Uganda about eggs. I come from a county that is known for exporting, for producing eggs, Kiambu County. And we told him, look, our farmers are complaining that because of your eggs, and this also answers to a question by Honorable Mary Emaase, that we are not getting market for eggs because of floods from Uganda. And the Minister of Trade of Uganda told me something very profound. Every week, Uganda imports 1 million day-old chicks from Kenya. 1 million. So we are very good in producing day-old chicks. So these chicks go to Uganda, they become mature, they lay eggs, and then we refuse the eggs. And he was asking me, how can you refuse eggs from your own chicken?
This is very disturbing, maze. Kenyan chicks have to go to Uganda to become mature and productive. In Kenya, they can only get laid. Hiyo logic imenisumbua sana. Now, one of the most talked about element in the vetting was the net worth of the nominees. First was when Honorable Mudavadi declared that he is worth 4 billion Kenya shillings. Mtu ako worth 4 billion shillings na for the past 10 years amezunguka Kenya mzima akitafuta kazi. You do realize the last time Honorable Mudavadi was employed was during the coalition government. And then there's the rest of us where when our net worth is what separates us from mosquito bites. Na sisi ndio mstari wa mbele kuanza kusema, hey, public holiday itoke Thursday ingie mpaka Tuesday sasa. Na kwanza umeona kiatu ya mtu ako na net worth ya 4 billion. Eh? Alafu sasa ukutane na fuliza kiatu.
Hii kiatu 96,500. Don't argue. Si ni kiatu mimi ndio nilinunua.
Ah, mi sija nimekuangalia, si nimekuwa nakuangalia show yote.
These shoes, it's 96,000. Nimesema 400 ama? Hapana, 900.
Six, umesema 600.
Ilikuwa 900. Juu nilitolewa so kwa 97. Nilitolewa so peke yake.
Imagine mtu anavaa kiatu ya 96,000 alafu mwenye ako na net worth ya 4 billion anavaa kiatu ya 700. The imbalance of life. And the whole vetting process has introduced Kenyans to a whole new concept in the field of job hunting. From the wealth declarations of the nominees, it's evident that in this country, you must have money to get a job. The poorest nominee by the time we are doing this show is Honorable Aisha Jumwa with a net worth of 100 million shillings. Fellow Kenyans, aim to be as poor as Aisha Jumwa. Being the poorest in a group and you are a dollar millionaire. That's the kind of poverty that needs to be celebrated. Bottom line is, Aisha Jumwa, whatever you say, is still the poorest of the nominees. So for those asking, Mama Mboga ako wapi kwa hii serikali, it's Aisha Jumwa. Yes, and one of the highlights from the Aisha Jumwa vetting was when she remembered how far she has come.
Mr. Chairman, as I have told you, I have come from very far. I was born and raised in humble settings in a historical fishing village known as Takaungu in Kilifi North constituency in Kilifi County.
And my parents were poor. They used to struggle to provide for me.
Compose yourself, compose yourself. We have all walked the same journey, don't worry.
To provide for me and my 27 siblings. So I went to a local school known as Takaungu Primary from 1993 to 1991. And Mr. Chairman, I proceeded to Ganze Secondary School. Regrettably, I had to drop out due to lack of school fees.
Here I picked one thing. Both ordinary Kenyans and politicians wanalilianga serikali. The difference is politicians atalia ndio aingie kwa serikali, mwananchi wa kawaida, as in politician atalia akifikiria mahali ametoka, mwananchi wa kawaida yulia akifikiria mahali ataenda.
Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa. Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo.
Sasa hiyo maneno, show yetu ya leo ni net worth. Tunataka kuongelea story ya net worth and we have just the perfect combination of guests for this episode. We have our friend Bernard Odiero, who is on record as a gentleman who has never spent more than 1,000 bob on a woman. Do mob sana umai spend kwa dem ni ngapi?
Na usidanganye hapa hivi, usidanganye.
Do mingi.
You don't lie. Mse wa Churchill.
430.
Alafu our other guest is a gentleman who cannot run faster than money. Pesa ni kama inamkimbizanga kila mahali. Adui wa umaskini number one. This episode is the closest Odiero ameikaribia pesa. Hii ni episode haufai kukosa. Please join us on the other end of this short commercial break with our guests, KRG The Don na Bernard Odiero. Wapi makofi yao? Sawa sawa. Hii vile nimesema hufai kukosa. See you guys in a bit. Welcome back to the Wicked Edition. I'm your host, Dr. Kingori. Show ya leo lazima tuongelee pesa na mnajua just from the perfect combination of guests tuko nao. Guest number one mnamjua na mkimuona mnaonanga pesa. KRG The Don is in the house. Sawa sawa. Just for jokes, guest wetu wa pili is a friend pia of the show. Na mkimuona mnajua hakuna pesa. Odiero is in the house. KRG, on a regular day ukipigwa ngeta mtu aweza fungua biashara gani?
It depends, unaweza nunua hata tuktuk uanze kazi.
Unaweza nyongwa tuktuk.
Unaweza jongwa na utoke tuktuk hapo. Ina depend kweli kenye unataka kufanya.
Na ni siku gani pia mtu amekupata?
Exactly, yeah.
Sawa sawa. Bernard, what is your net worth?
Yeah. Net worth ya najua mimi worth yenye nishaisikia mdosi akiniambia ati you are worthless. But worth ni worth. Net worth unajua kuna watu kama sisi, kuna watu bado hatujafika hiyo kiwango ya kuulizwa net worth. Tunauliza uko na vitu ngapi?
Kwa nyumba yako
Kuna tofauti ya net worth na vitu.
au vitu uko nazo na sasa ni pesa ngapi?
Hey.
Nyumba yako ukiita mtu umwambie sasa hebu nifanyie hesabu.
Tachanganya sana. Juu kuna time ushaiona mtu anahama, umeita mtu wa mkokoo, lakini akikuja kwa nyumba yako anaanza kukuadvise. Ati bro, hata mi nilianzia hapo. So net worth hapo kwa net worth bado natafuta angle ya kuiworth.
I hope utalearn one or two things from KRG.
Yeah.
Juu KRG has a very interesting relationship with money. We utakangi kujua, you don't shy away from the idea we niko na pesa na niko na pesa and you don't apologize.
That's the whole situation. Unajua, hii life yenye sisi tunaishi sahii, watu wengi wanakuwaga sijui wanaogopaga nini. Unakuta mtu ako na uwezo ya kununua hata ndege, lakini anasema wacha nitembee na matatu nisiuawe. Sasa sijui wanaogopa nini.
Ni kucheza chini. Si humility.
Hiyo ni ujinga tu.
Humility gani?
So we ujirank wapi? Ukiulizwa story ya net worth vile tunauliza Odiero, we ujirank wapi?
Mimi niko huko na mzee Mudavadi tukicheza cheza huko mbele, tunatafuta huko mati sasa.
Uko CS standard.
Tuko hapo kwa B tunaenda kutafuta T sasa mahali ziko.
Na pia unasema mi nakuita adui wa umaskini number one. Umeonja umaskini na pia uko na do yenye hu apologize.
Exactly. Unajua saa zile, unajua kitu fani ni umaskini niliangalia vizuri, nikaangalia hiyo kitu nikaona hiyo kitu si mzuri. Hiyo kitu inafanyaga mtu anaona hata dunia ni mbaya.
Okay.
Unaona, so ukipata dondo unaanza kuona watu, ukianza kuona watu wanakupigia pigia simu wanakufungukia, wanaanza kukuambia hata wajakula. Unajua hizo ni vitu personal. Unaanza kujua pesa imeanza kuingia, eh? Kupigiwa pigiwa kwa makanisa, ukuje utoe ukuwe guest of honor, unaanza kujua okay. Ukienda kwa bank, haupangi laini, manager anakuserve, anakuita kwa ofisi yake, unajua oh, mambo imeanza kuwa mzuri. Sasa unatia bidii.
In fact hata umeenda place poa sana juu nilikuwa nataka kuuliza mtu ujuaje ako na do, like do yenye unaweza sema, ah, mi sasa niko na pesa. Bernard, wewe kwako, wewe kukuwa na pesa inamaanisha nini?
Kwa na pesa, kwanza nitajua nikiwa na pesa siku nalipwa. Kwa mjengo ikiwekwa kwa mkono, ndio nitajua niko na pesa. But nikiwa na pesa nitajua kama vile nitakula food. Food kweli nitakula itadetermine leo nilikuwa nayo kweli.
Ile kitu umekula ndio
Kama ni kanyama quarter, leo nilikuwa na pesa. Hivyo ndio napima. Sio pesa mingi juu kibarua. Unajua hii Kenya kama KRG The Don, do you know dustbin ya KRG The Don kuna mtu inaweza change life ya mtu. Anadanganya KRG. King'ori, hata KRG asa KRG nadanganya. Juu huwezi niambia KRG anaweza nunua mkate na kule atupe tu karatasi.
Huwa hatutupi chakula but kuna vitu zenye zikiharibika sasa hatuwezi repair, so ama kuna vitu tu ndio inaweza badilisha mtu anaweza chukua hata zile plastic auze, unaona vitu kadhaa kadhaa, lakini pia kuna humility pia, hata matajiri pia kuna vitu hawawezi kejeli Mungu.
Sina, yeah.
Ni ukweli. So we idea yako ya kukuwa na pesa ni haufai ukiona unamaliza mkate kwa karatasi we ni maskini.
Juu kama tuseme kuna watu wengine wanaachanga na slice zingine. Kama tuseme example, KRG anaweza kula mkate labda expiry date imebaki 1 week. Unaona, ndiye atupe anajua imeharibika. Lakini sisi wadudu ndio wanatutoa. Wanasema wanasema hata si tuachie.
Ati tumewaachia.
Unaona wakiandamana kwa mkate, tuachie jamani.
At your level, Don, at your level, then basi what does it mean to you to have money?
Yeah.
Unaangalia, unawezaje angalia mtu au jamaa ako na do?
Unajua pesa ni kama mimba, huwezi ficha. Una get so lifestyle ina determine, alafu pia vile mtu ana, unajua kunaweza kuja hapa useme stima imekatwa, aushtuki, anasema imekatwa kwa nini? Pesa fulani lipeni huyo mtu. Lakini kuna news zingine mtu akikuwa hana any alternative, anasikiaga ni kama dunia inaisha.
Na we ni umaskini gani ulitest? Juu unajua kuna umaskini ya kawaida na kuna umaskini ya Odiero.
Ai, nimesuffer.
Kuna
No, by the way mi nime struggle na life. Unajua kitu moja funny ni hakuna kitu sijawahi fanya, hata hiyo ufundi, hata saa hii bado mi natengeneza mahali. So najua hizo mambo zote za mafundi na nimepitia pia, nimewahi kutengeneza, hata mimi pia nimewahi kuandikwa kazi, nimewahi kuwa fundi.
Okay. Okay. So umefanya hizo vitu zote.
Nimeshafanya, so nimetest both sides, nimetest poverty na nimetest hiye good side.
Yes.
So nimejua huku hakuna kitu mzuri na watu wang'ang'ane watoke huko. Kenye inafanyanga watu wakaa huko ni mentality. Unajua poverty it's a mental state. Siwezi sema Mungu hakuumba hii dunia yote tena aumbe umaskini. Hana hiyo time ya ujinga ya kufanya vitu kama hiyo. Una get?
Aha.
So poverty ni mentality ya kuwa wewe hauwezi achieve more than.
Umeget? But unaweza struggle hapo ukijua hii ninapita tu nika barabara, ni kwa muda tu nafanya hii kazi ya mjengo, nikijuana na huyu boss nifanye kazi yake mzuri, anaweza akaniandika pahali ingine. So unapanda hizo ladders. Lakini wewe ukifanya tu kibarua urudi nyumbani, mbona ungeongea na huyo boss na mlikuwa naye?
Kuna wadosi wengine watakangi hata mzoeane nao. Juu anajua we ni maskini hapo, we ni mtu wa mkono. So kuwapata wakuambie hii inakuanga hivi. Kama watu kama KRG ni kijana mwenzangu na ako na pesa. Mnafaa mtuambie hizo mashimo. Vile mtu
Pesa iko wapi kwa mashimo? Au unaona, that's where you go wrong. Pesa yuko kwa tuchuom.
Unaona King'ori?
Pesa yuko huku.
Unaona kama net worth ya kina Mudavadi hapo, sijui hao watu net worth yao sijui inakuanga pesa kwa wakiwa nayo online juu hata sasa hivi ukitext huyo Mudavadi kwa Facebook hata kujibu niokole 200
Yeah. Kwa hiyo 4 billion nipe tu 200.
kwa hiyo 4 billion hata kujibu. Sasa sijui ni inakuanga pesa tu online, wakiwa offline ni hawana pesa.
KRG unataka kusema kitu kwa hiyo for example unacheza huko na Mudavadi. Uko na hata let's say for example, acha nikupe pesa ya chini 1 billion kwa bank na mtu anakufa njaa ya 800.
Sasa inategemea. Unajua, acha nikwambie, kuna watu wako na mentality wanadhani kwa sababu huyu ako naye na namjua, unaanza kuona ni kama ni right yako. Ume understand? So mimi ukianza kuwa na hiyo mentality hata utakufa nikikuangalia. Juu mimi si wewe. Wewe fanya kenye unaweza fanya ujisaidie kwanza, ndio nione unataka kusaidika. Umeget? So alafu kitu kingine, tajiri ndiye anajua kazi ya pesa, kwa sababu wewe huna haja naye. Kwa hivyo mimi yangu mimi nachanga. Kwa hivyo balaa nikupea so mbili, hata nitakuomba hiyo 100 uko naye, nitakwambia nitakurudishia next week. Umeona? So unaona wenye wanatafuta hata kazi, si unaona ni wadosi na wanatafuta kazi. Kwanza wana campaign vibaya sana, hata walali wanazunguka wakitafuta hiyo kazi, si ndio? So mtu mwenye anajua kazi ya pesa ni mtu ako na pesa already, kwa sababu mtu mwenye hajui hajui, na hata hawai jua juu hajui.
Okay. People perish for lack of knowledge, you say.
Exactly.
Na
Ignorance is not defense. Yes.
okay. So Bernard, quickly minus KRG, wewe idea yako ya kukuanga mdosi inakuanga nini? Hiyo ya kwanza tulishasema ni usimalize mkate slice zote kwa karatasi. Kuomoka ni nini?
Kuomoka ni kuinvest, kukuwa na biashara mingi. Ni kukuwa na biashara, unajua biashara zinaleta pesa.
Yes.
Juu kama ukisema ukiuliza net worth ya mtu kama KRG ako na vitu mob nje.
Yes.
Sasa kuna msee net worth yake, yani mali yake yote akiamka asubuhi anaziona kwa nyumba. Hakuna ati kuna stress ya lori ingine iko nje.
Ati ya kutafuta.
Ukisikia ukisoma kwa gazeti lori ilipata ajali, haiku stress juu hauna hiyo kitu yenye iko nje. So naonanga kukuwa tajiri ni kutafuta do na kutengeneza biashara zingine hivyo hivyo. Na watu tukikutana na watu wamemake pia wanavaa watupatie idea. Si mnakuwa tajiri tu peke yenu. Ideas watu wanashare.
Okay. Don, kuna watu wanasema ati mtu ako na pesa mob sasa haiongeangi. Of course najua umesha deal na haters. Pesa mob haiongeangi. Watu wako na do kwa wametulia. Right?
Ukizeeka utaacha kuongea, lakini ukiwa kijana kama mimi sasa, si unasikia huyu anasema aje? Watu wenye wako na pesa wanafaa waambie wengine. So out of the whole population ya wale wako na pesa, 99% wameamua wanyamaze.
Yes.
Mimi nimeamua kukuwa spokesperson wao basi. Umeget?
Okay.
So that at least tutoe wengine kwa hii mentality ama hii culture ya ukizaliwa maskini lazima ukufe maskini. That is unaget? Hiyo tu ni mentality. So wasee wapendi kuongea first of all kwa sababu wengine pesa yao labda wako ipata na njia poa. Unaget? So wanasema nikiongea watu wajue mimi ni mdosi wataikuji. That's why unaona hata watu wengine watakai kudeclare wealth yao, but hata ukideclare wealth yako kuna mtu atakuja kweli akunyang'anye na doni yako iko kwanza, iko kwa account yako, hata wewe mwenyewe huwezi itoa bila kusign pahali mtu mwingine, kwa hiyo hawezi kunyang'anya, si ni kweli? Na properties zako kama ziko under your name ama ziko under your farm, still hakuna mtu atakuja kukunyang'anya. So it's about knowing yourself so that hata ukikutana na shida unajua vile utaihandle.
Pesa gani wewe ukipatana nayo unaweza faint kwanza before hata Fikirie story ingine.
Kufaint. Event ndio waibe bwana.
KRG, kama wewe umekuwa na transition ya kukua na do, kukua bila do na kukua na do. Do you remember a point wenye pesa imewai kushtua?
Iko time nilikuwa kukula hakuna, sikuli kabisa, sisikii njaa. Yaani pesa inakustress, unashindwa utafanya nini. Ukijaribu kulala unaona sasa tena watajua uko na pesa. Yeah. So alafu sasa pia ni kuanza kuhepa wale mabesti. Unaona sasa hiyo transitioning pia ya kuanza kuchorea wale watiaji, kwa sababu sasa unaona hawa wanakupeleka opposite direction. Sasa ndo nikapata at least mentor moja akaniambia usitembee tena na hao maskini, watakuambukiza hiyo ugonjwa. Juu unajua maskini akipata pesa anafikirianga atanunua nini ama atatumia kufanya nini. Afikiri vile hii pesa inaweza attract ingine. Una get? So kama msee alikuwa akipata do anafikiria kwanza, nahitaji kwanza ninunue kiatu niringie fulani. So unaona mentality yao, ama nataka nende dunda ni pop nionyesha wale wako nyumba.
Una need kuprove.
Lakini sasa unajua ukipiga hiyo sherehe ukirudi nyumbani mnarudi to the same. Una get? So afikiri kwenda mbele.
Okay.
So mimi transitioning yangu ilikuwa kwanza nilishindwa kwanza kukula, nika mambo yani ilianza appetite inapotea. Unajua ndio hapo ndo nika discover appetite ni ugonjwa wa maskini. Ukikuwa bila pesa unakula sana, kila saa unataka tu chakula, unataka tu chakula.
Pressure.
Sasa juu mwili inahitaji mambo mingi. Sasa unaanza kuona mwili ndio inakucontrol au you control anymore.
Ni ukweli?
Biologically, KRG anasema watu wa kawaida wakipata pesa hata kama ni 1000 nafikiri kuinvest.
Kuinvest.
Sasa tuseme umelala njaa one week. Utainvest ama utakula kwanza?
But sasa unajua hiyo ukipata 1000 huwezi invest, but let's say ukipata 100,000.
100 hapo naye sawa.
Sasa unaanza kufikiria vitu za kijinga.
Yeah.
Unaona?
Okay.
That's why ukiendanga kwa nyumba ya maskini unakuta ako na makorokoro mingi. Nyumba imejaa mavitu za kuuziwa soso kwa jam. Juu anauziwa na hoka kila saa.
Na anajaza nyumba.
Anajaza nyumba. Kwa tajiri unakuta ni kiti moja, TV, carpet na mahali glass, mahali meza tu. Na ako sawa.
Ako sawa kabisa.
Wewe uko na mavitu hivi, mawaya zimepita hivi kwa nyumba. Unashindwa hizi ni nini? Umeuziwa torch nini? Unanunua vitu mingi, unaishi kwa nyumba ya stima na unanunua torch. Unaenda wapi? Simu yako yenyewe iko na torch.
Si torch unanunua ndio at least uone kama kuna light at the end of the tunnel.
Si kwa nyumba kuna bulb.
The reason why we make fun with Bernard, because Bernard is a fun person. Na ye upiga story ya kusuffer viro, but he has done well for himself.
Yes. Yes.
He's a content creator.
Yes.
Yuko mfan hivyo, so you can check out his content on YouTube. Search to Bernard Odiero, ako na best yake wewe hufanya naye Odiwo comedian
Odiwo. YouTube is Odiero Jamjengo.
Odiero Jamjengo, anafanya content poa sana.
Yeah.
KRG The Don is a musician, just in case mtu anakutana naye hapa for the first time, unaweza cheki content yake, but he is also a businessman. Maze, asanteni sana.
Shukran.
It has been so much fun kuvibe na nyinyi. That's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. Kingori.